Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo humu nchini, kisha baadaye nitakuwa nachanganua kabla nitamatishe hii kanda. Sielewi ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika muungano ambao uko uongozini wa Kenya Kwanza. Kwa mara ya kwanza nimeona mbunge wa chama cha UDA, chama ambacho ni cha Rais William Ruto, na huyu mbunge amegeukia rais na kumwomba aweze kujiuzulu na kutoroka kutoka Ikulu mara moja. Sasa kabla niendelee kufahamisha ni nani na alikuwa anazungumza akiwa wapi na matamshi hayo yanamaanisha nini, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda mpya pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Please usisahau kutupea a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda please kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Sasa mbunge ambaye ni seneta katika kutoka kaunti ile ya Nyandarua kwa jina John Methu alichaguliwa katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 chini ya chama cha UDA, chama ambacho ni cha Rais William Ruto. Sasa amegeuka na amekuwa wa kwanza kumgeuka Rais William Ruto na kumwomba akaweze kujiuzulu kwa kile ambacho anachokidai kwamba ni masuala ya utekaji nyara ambao unaendelea humu nchini, na ni ishara tosha kulingana na yeye ni uongozi kufeli kutekelezwa vile unastahili. Kuna kitu nataka kusoma kile ambacho ama matamshi yale ambayo yaliweza kuyatumia na yameweza kuchapishwa katika gazeti la kenyans.co.ke. Nataka kuyanukuu vile huyu seneta amesema. Amesema hivi: President Ruto has lost the moral authority and the character, has shaken our very Christian foundations, has lost the presidential stature, has also failed the leadership and integrity test for his continuous breach of our constitution and must therefore immediately, skiza hapo vile ametumia matamshi mengine, immediately resign from office. Sasa amesema ya kwamba kulingana na yeye anadai kwamba Ruto amekosa uongozi na kufanya yale ambayo yanastahili, na serikali ya Kenya Kwanza iliwekwa kwa misingi ya Kikristo, lakini sasa vile tumefika uongozi wake umedidimia, na kusema ya kwamba anadai Ruto anaendelea kuenda kinyume na kukiuka katiba, na hiyo inatosha kwamba Ruto anastahili kutoka mamlakani. Hayo ni matamshi si yangu, ni ya kulingana na Senator John Methu kutoka kaunti ile ya Nyandarua, ndiye ameweza kuyazungumza hayo yote. Now, I want to put this into perspective. Matamshi haya yanamaanisha nini? Point number 1. Kufikia sasa vile kunaonekana, kura za Mlima Kenya haziko katika mrengo wa Kenya Kwanza ifikapo 2027. Hii ni ishara tosha kwamba Wakati Rais William Ruto atakapoenda kutafuta kura kutoka eneo la Mlima Kenya hatapata, kulingana na vile matamshi haya yanamaanisha kwamba wakati ule waliweza kumuunga mkono kwa msingi ya Kikristo na vile imefika ni ishara tosha kwamba Mount Kenya wamejiondoa. Point number 2, wabunge wengi ambao walichaguliwa kupitia chama cha UDA, ikifika 2027 huenda wengi, asilimia kubwa, wajiondoe kutoka chama hicho na kuwania viti wakitumia chama kingine tofauti kando na UDA, na wengine wamesalia katika chama hicho kwa sababu ya sheria za chama, ama wasipojitoa huenda wasichaguliwe kulingana na vile kunaonekana. Maana aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliyeng'atuliwa mamlakani mwezi wa 10 mwaka jana wa 2024 ametoa tahadhari katika eneo la Mlima Kenya kwamba wale ambao waliomuondoa afisini na wanamuunga mkono ama uongozi wa sasa huenda kuchaguliwa ni ngumu. Ndio maana amesema ya kwamba atazindua chama chake halisi ambacho Mlima Kenya viongozi wengi huenda wakakitumia kuchaguliwa katika viti mbalimbali. Ni ishara tosha kwamba wabunge wengi wale ambao wanaonekana kumuunga mkono rais maybe hawatachaguliwa tena, kwa sababu wakati Gachagua aling'atuliwa mamlakani, watu wa eneo lile la Mlima Kenya wana feel kwamba waliweza kukosewa heshima na kusalitiwa na uongozi uliopo. Na John Methu ni mwandani wa Rigathi Gachagua na amesema liwe liwalo, hatarudi nyuma ila tu kuendelea kuomba haki ikaweze kutekelezwa. Na tumeona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta naye amejitokeza na kusema ya kwamba vijana wa Gen Z wasichoke, wasiogope, waendelee kupigania future yao, wasitulie wakiona mali yao yakichukuliwa na mtu tofauti baadaye waanze kulia, wasimame kidete. Nilimuona hata akiomba mtoto wake Ngina kwamba akaweze kujiunga katika Gen Z kuhakikisha kwamba wanapigania kile ambacho ni chao, wakaweze kusukuma kuhakikisha kwamba wameleta heshima, uhuru, uwiano, umoja na kutetea kile ambacho ni chao katika taifa hili la Kenya. Ni matamshi ambayo yameshtua Wakenya wengi kwa sababu wengi walikuwa wameona kwamba huenda Uhuru Kenyatta atamuunga mkono rais, lakini sijui sasa hivi matamshi yake yameonekana kwamba huenda ataunga mtu mwingine mkono ifikapo 2027. Eneo la Mlima Kenya ni kizungumkuti kuelewa ni upande upi wataunga mkono. Jeremiah Kioni ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee naye aliweza kusema ya kwamba penye imefika, alikuwa anadai kwamba imefika wakati rais anastahili kuendewa Ikulu na kung'olewa. Kumaanisha chama hiki cha Jubilee na wandani wa Rigathi Gachagua na vile kunaonekana aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta hawafurahishwi na vile uongozi uliopo kwa sasa unaendeshwa. Lakini cha muhimu, Ruto ni rais na anastahili kuheshimiwa kwa sababu alichaguliwa kama rais katika taifa letu la Kenya mpaka siku ile itakapotimia ya 2027 wakati tutaingia katika uchaguzi penye hatujui ni nani atachaguliwa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane in the next video. If you have not subscribed to our YouTube channel, please, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button and share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Please don't forget giving us a like, ukipenda a thumbs up. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen. Be blessed.